Maumivu ya kihisia ni halisi, kama vile ambavyo unaweza ukajikwaa alafu mti ukakukwangua ukaumia kabisa, ukaona kabisa mguu wako na maumivu. Ndivyo ambavyo maumivu ya kihisia yalivyo. Hivyo hivyo yanakuwa yana maumivu makali mno, yanakuwa yanajeruhi sana moyo, lakini pia yanakuwa yanajeruhi sana akili yako. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kimekaa tofauti na vile ambavyo ulikuwa unalenga. Sasa kuvunjwa moyo, kuachwa, kudharaulika au kudharauliwa, kudhulumiwa na kudanganywa katika mahusiano kunaacha majeraha makubwa sana ndani ya moyo wako. Moyo wako unajeruhika kwa kiwango kikubwa mno, na majeraha haya yasipotibiwa kwa wakati yanaweza yakapelekea wewe kupoteza kabisa mwelekeo, au yanaweza yakaathiri kabisa mtazamo wako juu ya upendo, lakini pia juu ya uaminifu, lakini pia juu ya maisha ya ndoa. Yanaweza yakakupeleka mbali zaidi, yakaathiri pia hata mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Watu wengi sana wamelumbana kiimani na Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya maumivu ya kihisia. Somo hili lina mguso wa kiuponyaji, lakini pia lina suluhu. Lakini pamoja na hayo pia somo hili lina urejesho wa kurejesha katika uhalisia au katika thamani yako. Linabeba uthamani wako ili uweze kurejea katika maisha yako ya kawaida na thamani yako ya maisha iweze kuendelea na ukapenda tena. Karibu katika somo letu la leo ambalo linasema kwamba namna ya kujitibu baada ya kuumia katika mahusiano. Mahusiano mengi yanaumiza na watu wengi wameumizwa sana na mahusiano yao, mwisho wa siku wakapoteza mwelekeo. Sasa tumekuletea namna au jinsi ambavyo unaweza ukajitibu baada ya kuumia katika mahusiano yako. Kabla ya kuonyesha namna ya kujitibu, lakini lazima uweze kujua na kujitathmini. Je, mimi kweli ni majeruhi? Basi ziko dalili 6 ambazo zinakwenda kukuonyesha kwamba wewe ni majeruhi. Ziko dalili 6 ambazo zitakuonyesha kabisa kwamba wewe ni majeruhi. Dalili namba 1 ni kutokuamini tena katika mahusiano mapya. Unaweza ukawa ulijeruhiwa na mahusiano ya zamani. Unaweza ukawa ulijeruhiwa katika mahusiano na mtu fulani. Yale majeraha yakakuumiza sana. Sasa unapokuwa umeumia sana, ukabahatika tena kuingia katika mahusiano mengine. Sasa yale mahusiano mapya uliyokuwa umeingia, unaweza usiamini tena. Maana yake nini? Unaweza usipeleke moyo wako kwa 100%. Unaweza usipeleke akili yako katika mahusiano yako kwa 100%. Unakuwepo tu, mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Maana yake wakisema uko ndani, unatoa nje. Uko nje, unaingiza ndani. Maana yake nini? Hauko katika uhalisia wa 100% kwamba wewe uko kwenye mahusiano. Ni kwa sababu gani? Umejeruhiwa na mahusiano. Una maumivu ya kihisia kwa sababu ya mahusiano fulani ambayo uliwahi kuyapitia kwenye maisha yako. Ukiona una dalili hizi, ujue kabisa kwamba wewe ni majeruhi. Lakini dalili nambari 2 ambayo pia ikiwa uko nayo ujue kabisa kwamba wewe ni majeruhi na unahitaji kutibiwa, basi unakuwa una hofu ya kuumizwa tena. Mtu mwenye hofu ya kuumizwa tena maana yake aliwahi kuumia. Ikiwa unaona una hofu kwenye mahusiano yako, ikiwa unaona una hofu katika relation ulionayo, ujue kabisa kwamba wewe ni majeruhi. Kuna majeraha ambayo hujayatibu ila uliyafikia tu. Uliyafikia tu. Sasa acha tabia ya kufikia majeraha. Haya majeraha unayoyafikia kwenye moyo wako moja kwa moja hayawezi kupona. Maana yake nini? Ndio haya haya. Mwisho wa siku unakuwa unajishtukia shtukia. Unakuwa unaogopa ogopa, unakuwa uko tu kwenye mahusiano lakini tayari una hofu ya kuumizwa. Yaani kuna kitu kidogo kitokea unasema au nitaumizwa tena kama yule. Au huyu naye atanitenda kama yule, au atanidanganya, au atanidhalilisha tena, au atanidanganya tena. Maana yake nini? Wewe ni majeruhi, una majeraha ndani ya moyo wako ila uliyafikia. So wewe ujue kabisa kwamba uko kwenye listi ya watu ambao wanatakiwa wajifunze namna ya kujitibu katika maumivu yao ambayo waliwahi kuyapata katika mahusiano. Lakini dalili nambari 3 pia ambayo inaonyesha kabisa kwamba wewe ni majeruhi ni kuwa na hasira zisizoelezeka. Ukiona una hasira kwenye mahusiano yako, una hasira nyingi ambazo hazielezeki. Yaani kitu kidogo tu una erupt, una come up. No, ujue kabisa kwamba wewe una dalili za kuwa moja kwa moja wewe ni majeruhi. Unatakiwa ujitibu. Unatakiwa ujitibu, usiendelee mahusiano tu. No, kipindi huko kwenye mahusiano, lakini ujue kabisa kwamba ziko mbinu ambazo tumekuletea uanze kujitibu majeraha yako ambayo uliwahi kuyapata kupitia mahusiano yako yaliyopita. Lakini dalili pia nambari 4 ambayo itaonyesha kabisa kwamba wewe ni majeruhi, nasema kwamba dalili nambari 4 inasema kwamba kukataa kupenda au kupendwa. Ukiona mtu anakataa kupenda au anakataa kupendwa, ukimwambia love you anakupiga jicho la blue, ujue kabisa kwamba huyo ni majeruhi. Au anataka kufunguka, anataka kuonyesha dalili kama ya upendo, halafu baadaye anaahirisha, ni majeruhi huyo. Kama wewe una tabia hizo, ujue kabisa wewe ni majeruhi, una majeraha ndani ya maisha yako ambayo yalisababishwa na mahusiano yaliyopita. Kwa hiyo issue sio tu kufukia, unatakiwa leo ufuatane na mimi ili uweze kuyaondoa kabisa hayo majeraha, ili uweze kuwa free, ili kama unaingia kwenye mahusiano uweze kuwa free kabisa na ukatembea vizuri na ukaamini tena bila mashaka, na ukapenda tena bila woga, lakini pia ukaishi tena bila kivuli cha mateso ambayo uliwahi kuyapata kupitia mahusiano yako ambayo uliwahi kuwa nayo. Lakini pia dalili nambari 6 ambayo wewe unaweza ukaionyesha kwamba wewe ni majeruhi, tunasema kwamba kujihusisha na mahusiano yasiyo na mwelekeo. Yaani unakuwa na mahusiano yasiyo na mwelekeo. Unakuwa na mahusiano na huyu na huyu na huyu na huyu. Maana yake nini? Unashindwa kustiki na mtu mmoja kwa sababu either uliwahi kustiki na mtu mmoja halafu akakuumiza. Uliwahi kustiki na mtu mmoja halafu akakudanganya. Uliwahi kustiki na mtu mmoja halafu akakudharau, akakudhulumu nafsi, akakudhulumu nafasi, akakudhulumu upendo. Sasa unapokuwa unarukaruka, unaonyesha kabisa kwamba wewe ni majeruhi. Sasa kurukaruka kwako sio kwamba ndio suluhu, no, unatakiwa leo tuambatane pamoja kwenda kuyatibu majeraha yako au kwenda kuchukua mbinu ambazo zitakusaidia wewe uanze kujitibu wewe mwenyewe bila kutumia mtu mwingine. Na hii ni mbinu ambayo pekee itakusaidia wewe. Unakuwa unajitibu taratibu taratibu bila hata mtu kujua kwamba uko kwenye tiba. Uko kwenye dozi. Sasa ziko hatua 7 ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuponya kabisa maumivu yako ya kihisia ndani ya nafsi yako au maumivu yako ya kihisia ndani ya maisha yako ambayo uliwahi kuyapata kupitia mahusiano yako mbalimbali. Hatua nambari 1 ni kukubali kuwa umeumia. Watu wengi sana wanapoumia hawakubali. Watu wengi sana wanapokuwa wana maumivu wanashindwa kukubali, anakataa, sio mimi niliyeumia, haiwezekani. Hakikisha kwamba unakubali kwamba yes, nimeumia. Unapokubali unaruhusu uponyaji. Unapokubali unafungua mlango wa uponyaji. Unapokubali unafungua mlango wa maisha mapya. Lakini usipokubali, ukae ukijua kwamba wewe mwenyewe sasa umependa kuwa mfugaji wa maumivu ya kihisia ambayo uliwahi kuyapata kupitia mahusiano mbalimbali. Lakini pia hatua ya pili ili uweze kujitibu kabisa maumivu yako ya kihisia ambayo uliwahi kuyapata kupitia mahusiano, lia. Kama una tabia ya kulia, lia. Lakini kama una tabia ya kuandika, andika mpaka kile ambacho unatamani kuandika kiishe. Andika maumivu yako, andika kile kitu ambacho kinakutesa mpaka kiishe. Lakini pia kama kulia, lia mpaka chozi la mwisho. Lia mpaka unaona kabisa sasa nafsi yangu iko huru, moyo wangu uko huru, akili yangu imefunguka. Basi hapo utakuwa umeanza kufungua ukurasa mpya na uponyaji sasa unaanza kukujia. Lakini pia kama una tabia ya kuongea, ongea. Kama una tabia ya kuzungumza, zungumza. Mwite mtu anayeweza kukusikiliza, akusikilize kweli kweli. Yani zungumza, sema jinsi alivyokufanyia, sema jinsi ulivyoumia, sema jinsi alivyokudhulumu. Hiyo ni moja ya njia pekee ambayo ni ya pili inaweza ikakusaidia wewe sasa kuanza kuleta uponyaji. Zungumza, unajua Tiba alinifanya hivi, alinifanya hivi, mimi nilifanya hivi. Unapozungumza manake moyo wako sasa unapakua mzigo, unapakua mzigo, unapakua mzigo. Mwisho wa siku unakuandika now Lord is empty. Sasa hapo ndipo utakapokuwa unapiga hatua nyingine ya kwenda kupokea uponyaji. Lakini pia hatua ya tatu ambayo inakupeleka wewe kwenda kupona kabisa juu ya maumivu ambayo uliwahi kuyabeba kwa sababu ya mahusiano ambayo uliwahi kuwa nayo ni kuto kujilaumu, bali kujifundisha. Kuto kujilaumu. Watu wengi walioumizwa kwenye mahusiano yao, waliobeba maumivu ya kihisia kwa sababu ya mahusiano yao, wana tabia ya kujilaumu. Niliwahi kuwa na dada mmoja aliniumiza, yani sitaki kupenda tena, yani si kwa nini. No, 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 no. Jifundishe kwamba ulifanya mistake wapi. Jifundishe kwamba ulishindwa kuplay part yako wapi.
Ikiwa wewe ndio ulikuwa na kauli mbaya zikapelekea mwenzio akaamua kukuacha, badilisha, jifunze ulikosea wapi na sio kujilaumu. Unapojifundisha inakusaidia sana wewe kuweza kupata uponyaji. Lakini ukiwa hauna muda wa kujifundisha ila unajilaumu, maana yake unalimbikiza maumivu yaendelee kuwepo kwenye nafsi yako. Ni kitu ambacho hakiwezi kukusaidia kwenye maisha yako. Ni kitu ambacho kitazidi kukutafuna tu, wala sio kwamba kinakusaidia, kitakutafuna tu. Usiwe una tabia ya kujilaumu, uwe na tabia ya kujifundisha zaidi. Yeah. Lakini pia hatua ya nne, toa msamaha hata kama hawajakuomba msamaha waliokuumiza. Na watu ambao wamejeruhiwa kidogo, mashallah, umekuwa na mahusiano na mtu na mtu na mtu na mtu na mtu, lakini wote wale aliumizwa na wao. Sasa anza kusamehe, toa msamaha tu. Ikiwezekana, kama una ujasiri, mpigie simu. Alo, unajua uliwahi kunikera, Naomba unisamehe. Kama unataka tu kumsamehe ndani ya moyo wako, samehe pia, lakini ni vizuri ukamwambia kabisa, uliwahi kunikera lakini nimekusamehe tu rafiki yangu, maana nilikubebelea mno kwenye nafsi yangu, nimekusamehe. Toa msamaha hata kama hawajaja kukuomba msamaha, hawajakujia wewe kukuomba msamaha. Unapotoa msamaha ndani ya nafsi yako, unafungua milango, unafungua fikra, unafungua moyo wako, kufungua maisha ambayo yatakufanya uweze kuwa na maisha yenye furaha na mahusiano yako mengine pia yakaendelea vizuri kabisa. Ukawa una upendo wa dhati, ukaamini bila mashaka, lakini pia ukatembea bila kivuli cha maumivu yako ya zamani ambayo uliwahi kuyapata kupitia mahusiano ambayo uliwahi kuwa nayo pia. Lakini jambo lingine au hatua nyingine ya tano, nasema kwamba jiongezee thamani yako upya. Watu wengi sana wanapokuwa wamekataliwa, watu wengi wanapokuwa wameachwa, wanapokuwa wamedanganywa na mapenzi yao, wanapokuwa wameachwa na kutelekezwa na kudhulumiwa na kudharauliwa, na yeye anajidharau, na yeye anajiacha. No, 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 no. Unapokuwa umeachwa, unapokuwa umeumizwa, tengeneza tabia ya kujiongezea thamani. Unajiongezeaje thamani? Mungu anakupenda. Kumbuka kwamba Mungu anakupenda, ndio maana bado uko hai. Kumbuka kuna watu bado wanakutegemea. Kumbuka kuna majukumu ambayo bila wewe hayaendi. Sasa unapojidharaulisha, maana yake unafifisha ubora wako. Unapochelewa kuendelea kunung'unika, unapochelewa kuendelea kujilaumu, maana yake inaonyesha kabisa kwamba hakuna sehemu unayoweza kufiti. No, jiongezee thamani. Oga, piga pamba safi, kula msosi mzuri, lala kwa wakati, kaa vizuri, ishi, fanya mambo yako mengine, weka plani mpya, weka malengo ya kuwa mpenzi mzuri, weka malengo ya kuwa mke mzuri, weka malengo ya kuwa mme mzuri. Inakusaidia sana wewe kuendelea kupata uponyaji, kwa sababu wewe bado ni mke sahihi, wewe bado ni mume sahihi, wewe bado ni mwenza sahihi. Kwa sababu gani? Yale yalikuwa ni maumivu tu yaliyokuwa yakikutrain wewe ili uweze kuja kuwa mwenzi sahihi wa mtu mwingine. Lakini pia hatua nyingine ya sita, omba uponyaji wa roho na moyo. Omba uponyaji wa roho na moyo. Watu wengi sana wanapokuwa wamejeruhika na mahusiano wanakimbia uso wa Mungu. Watu wengi sana wanapokuwa wamejeruhika na mahusiano wanamuona Mungu ni adui, wanaona hawawezi tena kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaona kwamba wao ni wakosefu. No, ni kweli umekosea, nenda kwa toba mbele ya Mwenyezi Mungu, omba Mungu akuponye, omba Mungu akusamehe, omba Mungu alete uponyaji ndani ya nafsi yako. Maana kuna watu wengine wakipewa taarifa mbaya na wachumba wao, wakipewa taarifa mbaya na wapenzi wao kwamba oh, wewe uko hivi na nini, so sitaki tena. No, usiukimbie uso wa Mungu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akuponye, akuponye kiroho, akuponye moyo, lakini pia aiponye hata afya yako ambayo huenda umepewa hata taarifa mbaya juu ya afya yako, mwisho wa siku ukapoteza matumaini. No, beba neno, beba msaada, msonge Mungu ili akupe uponyaji wa nafsi na moyo. Lakini pia hatua ya saba na ya mwisho, usikimbie upendo, jiponye ili upende tena. Watu wengi sana wakishajeruhika na wenzi wao wanakimbia upendo, hawataki tena kupenda. No, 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 no. Kukimbia upendo sio suluhu, isipokuwa unapojiponya kwanza alafu ndipo ukapende, unaweza ukawa ni mwenzi sahihi, unaweza ukawa ni mke sahihi, unaweza ukawa ni mume sahihi. Ni kwa sababu gani? Ulijiponya kwanza, haukukimbilia mahusiano tena, ulijiponya. Ulipojiponya sasa, unapokuwa umepona, maana yake moja kwa moja unakuwa mwenza sahihi zaidi.